Bwana asifiwe sana mchungaji.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amina. Labda ungeweza kujitambulisha kwa majina yako mawili na kanisa lako na ulipotoka. Amen.
Naitwa Mchungaji Moses Ali Mwimi kutoka kanisa la Morogoro FPCT, lakini mhubiri wa kitaifa wa kanisa la FPCT Taifa.
Labda maswali yangu ni machache tu. Labda umeshasikia hotuba, uelekeo wa hotuba ya Baba Askofu Mkuu wa kanisa letu la FPCT, na moja ya kitu ambacho amekisema ni kwamba lazima kanisa liwe na mpango mkakati wa kujitegemea ili kuwezesha kanisa letu liwe na nguvu kiuchumi na kuweza kusonga mbele. Je, wewe umeitikiaje wito huo wa Baba Askofu Mkuu?
Ya, tumeitikia dira hii iko vizuri kabisa, ambayo inatuongoza kufikia malengo ya mpango mkakati ambayo tuliweka miaka 10 iliyopita, lakini sasa imebaki miaka 5. Kwa hiyo kwa dira hii inaweza kutufikisha kanisa letu kufanikiwa kiroho na hata kimwili na kufikia yale malengo ambayo tumeyaweka kwa ajili ya kuleta mamilioni ya watu kwa Yesu na kimaendeleo, ili kusogeza kabisa gurudumu FPCT iendelee kufanikiwa na kufikia yale malengo yale ambayo tumejiwekea. Kwa kweli tumeipokea vizuri hii for you kabisa kabisa, tumeipokea vizuri kwa sababu inaeleza dira na mwelekeo wa dini yetu ya FPCT tunavyoelekea sasa.
Je, utaenda kuhamasisha watu wachangie mpango mkakati huu Baba Askofu?
Tangu sasa hivi mimi ndio nimeanza mwenyewe kuchangia tangu alipozindua kule Kurasini tulianza kutoa, na hata sasa kanisani kwangu kule tumehamasisha kabisa watu wanaanza kutoa. Kwa hiyo tarehe 22 ya mwezi huu tutaenda kuizindua rasmi makanisani ili watu waanze kuchangia, na watu wataenda kuchangia kushinda, kwa sababu inatoa mwelekeo na dira kwa ajili ya kanisa letu.
Ipo dhana ya baadhi ya washirika wetu wanadhani kwamba kanisa linahitaji utegemezi kutoka nje. Je, wewe hii dhana unaweza kufikiri kwamba ina nafasi kwa karne hii sasa na ya mwaka huu 2020?
Karne hii zana hii hatutakuwa nayo. Kwa sababu gani? Ukiangalia tukiendelea kutegemea, tukiwa tegemezi kutoka kule nje, ni hatutafikia malengo yetu. Ila kwa sasa hivi tunapozungumzia habari ya kwamba FPCT tunahitaji kujitegemea sasa, kwa sababu sisi wenyewe tunaweza kutengeneza, kujenga majengo, kuleta maendeleo, kuweka miundombinu, kila miundombinu ambayo inahitajika kwenye dini yetu tunaweza. Biashara kutegemea misaada kutoka nje imefikia wakati sasa tunaiacha, hatutategemea sana, kwa sababu washirika wetu wameshaelewa na tumeshakuwa na miundombinu mizuri kwenye makanisa, hata kwenye taasisi zetu. Sasa tunataka kufanya kanisa letu la FPCT lijitegemee, sio kutegemea misaada kutoka kwa wahisani.
Na sasa hivi kuna changamoto sana ya kanisa kwamba kanisa linakuwa kwa idadi ya makanisa lakini sio kwa ukuaji wa kiroho. Kwa Kiingereza wanasema the church is growing in terms of number but not in terms of spiritual. Je, unaweza kulielezeaje hasa kwenye changamoto ya kanisa la leo?
Kwa sasa hivi kanisa la leo kumekuwa na changamoto nyingi sana, lakini kwa namna ambayo tumepata uongozi huu mpya, tunahitaji kurejesha ule upentekoste wa kwanza ambaye tulitaka kuupoteza. Tunalenga sana kanisa, lakini watu walikuwa wanaendelea kudumaa. Kwa sasa hivi tunahitaji kuona kanisa kama kanisa, tunahitaji kumuona Roho Mtakatifu akiachiliwa kabisa ili kanisa likaongezeke kiroho, lakini pili tuongoze na Roho Mtakatifu zaidi kuliko kuangalia namba za watu, lakini kumbe ndani ya kanisa tunabeba watu ambao hawajamjua Kristo Yesu vizuri.
Wewe umetoka Morogoro, wape salamu watu wa Morogoro bwana.
Ya Morogoro kabisa tunasema kwamba tunapotoka Singida tunaondoka kabisa na hali mpya na kasi mpya kabisa kwa ajili ya Injili, kwamba Injili kamili ya Kristo lete mamilioni ya watu kwa Yesu. Lakini kumbuka kuna dira inasema for you, Injili, umisheni na uinjilisti, uadilifu na uaminifu, uwajibikaji na uwajibishwaji, uchangiaji na uchumi. Kwa hiyo tunaenda kufanya kazi kwa hali ya juu zaidi sasa, kwa sababu dira hii inatupeleka tufikie malengo yetu ya miaka 5, 2020 hadi 2024. Kwa kweli FPCT inaenda kuwa mashine kubwa.